Ewe mwanadamu, mwanadamu,
Mbona sikuelewi mkuu?
samani mwanadamu, kwa kuja katika ulimwengu huu. Natoka Area 51 kule walipo aliens. Mimi ni Freemason. Mwanadamu, dunia imekudharau kwa muda mrefu. Freemason inakuja kukupatia nguvu tena. Nimewasaidia wengi sana, wewe si kitu. Je, ulisikia uchaguzi wa Donald Trump? Mimi ndo nilifanya Biden aseme mimi sitaki tena kugombea. Nikamfanya yule mama akashindwa. Ewe mwanadamu, na kushindwa kukuinua wewe. Unafahamu Elon Musk, mmiliki wa X? Yule mimi ndo nimempatia X. Mwanzo ilikuwa Twitter, nikamwambia hapana, iwekwe X. Na lile X ni jina la kiroho ambalo ndo imezunguka hapa. Unajua hapa watu hawakuoni wala hawawezi kutusikia hapa tunachokiongea.
Don't lie.
So nimekuwa kwenye triangle ambayo ndo alama yetu Freemason.
Sasa mbona mimi tu nawasikia, wenyewe wanakuwaje hawanisikii?
Nimeruhusu ewe mwanadamu.
Kwa hiyo wewe ndo Freemason.
Au mpaka nikuonyesha alama zetu. Unaona huo moto? Unaona huo moto?
Jamani, moto gani sasa? Moto uwe.
Kwa sababu hujaingia sasa kwenye chama moja kwa moja. Hapa mwanachama wote wako naona moto.
Ngoja niwe mpole.
Freemason haitaki wa pole. Nataka uwe ngangali. Jay-Z mara ya kwanza anamuunganisha Jay-Z, ananiambia, brother, what should I do? Nikamwambia charuka. Ndio akatoa ile nyimbo ya Forever Young. Yaani yule atakuwa hatozeeka milele na milele, anatutumikia sisi.
Sasa sema. Sawa.
Hebu taja jina lako ni kuunga Freemason. Taja jina lako.
Sasa mmenioneje kiroho tena jina hamjui?
Tunataji ule utayari wako. Yaani utayari tu. Hicho tu. Yaani mimi ukimaliza kwa utayari mimi nakuunganisha. Utayari tu.
Basi
Na Freemason yenye nguvu hapa Tanzania ipo Singida. Tuna tawi pale Singida, watu wanaichukulia poa. Singida pale tuna tawi letu la Freemason, sawa? Dodoma kile kipande chote.
na nyie Freemason hamruhusiwi kuwa na hela.
Nini?
Nyie hamruhusiwi kuwa na hela.
We, fedha tunazo, yaani tuna fedha kama wapumbavu, yaani tuna fedha mpaka zinalala nje sometimes. Wewe ushaona mfanyakazi wa kawaida anazunguka na kompyuta.
Kwa hiyo hao Freemason wamekataza issue ya kupiga miswaki.
Yaani kiaje?
Ongea kidogo, rudi nyuma kidogo.
Aye, nataka nikuelewe, yani nieleweshe.
Ndio maana nakwambia tuelewane hapa, kwa sababu unataka kunionyesha ufilimaso kwenye mdomo tu.
Aha.
Kiuchumi siuoni ufilimaso wowote.
Ya, labda mimi ndo sikuelewi nani.
Mkuu, sio ukanitoa kafara.
Hivyo jua hapo uliposhika kuna nini? Hapo ndo kwa zile pembe tatu. Unaona hizo pembe tatu? Ziangalie, ona zinavyokutazama usoni.
Mimi sioni.
Kwa sababu hujajiunga na chama. Jiunge na chama kwamba mambo okay. To make a long story short bana, sisi hatuna vigezo zaidi ya utayari wako. Sawa.
Nauliza mnatoa hela?
Hela ni uhakika, yani hela zinamwagika. Na wewe tumeona kwamba mtaani unanyanyasika, watu wanakuchukulia poa, umesoma, huna kazi, si ndio wanakusema sana. Freemason akasema, amfuate yule kijana.
Masharti ni nini umesema?
Mashati na vigezo ni vichache vidogo sana.
Ndio kuua watu.
Utoto. Huo ni utoto. Mwanadamu ndo abidi aangalie mafanikio yako. Tukiangalia Freemason, tukiangalia dunia hivi kwa juu hivi, tunaona wanadamu wanavyoteseka. Tunamchomoa mwanadamu mmoja ambaye anasumbua, ndo tunaamua wenyewe tumchukue. Sawa?
Kwa hiyo hamna kafara maana.
Hamna kafara za kijinga. Kafara zinazotakiwa ni za akili. Sawa? Unakusanya, jipige pige, tafuta milioni 2, 3. Sawa? Tunazichinja. Sawa? Tunachinja chinja hiyo milioni 2 au 3 utakayopata, tunaichinja. Inavyomwagika damu ndio wale wazee wa Freemason nao wanapenda, wanafurahia.
Kwa hiyo milioni 3 nanunua ng'ombe au naichinja yenyewe?
Hiyo hapo unachinja, sawa? Tunaweka hapa. Hapa ndo kichinjio, hapa ndo machinjioni.
Wapi sasa?
Hapa.
Kwa huo mfuko ndo chinja chinja.
Usiuite mfuko, ita kapu la Freemason Area 51 ili hapa.
Kwa hiyo milioni 3 tunachinjia hapo.
Tunachinjia hapa. Hapo unaanza kuelewa, okay. Kigezo namba 2, na sio kama navitoa kichwani. Freemason ananiandikia on hapa. Nitakuonyesha baadaye lakini. Sawa, wananiletea hapa notification. Okay, kigezo namba 2 cha kumpatia mwanadamu. Okay, wamesema mwambie uchinje nyumba.
Unaichinjaje? Una swali hilo nimeliona. Freemason nishaliona. Namna ya kuichinja, unanipatia hati, tunaibadilisha majina, tunaweka majina yangu. Freemason anakupokea moja kwa moja. Hii nyumba yako naona hadi shingo ya hii nyumba ni nzito kweli.
Kwa hiyo tunachinja nyumba kwa kubadilisha majina ya manake.
Chinja
Kwamba tunaweka majina kwenye hati, tunaweka majina yako.
majina ya Freemason Area 41 hapa.
Okay.
Kwa nitaweka majina pale, nitaigiza, nitatafuta NIDA hapa hapa Tanzania, hapa hapa ulimwenguni. Nitaweka majina yangu halisi kiujanja ujanja ili kuwachanganya wanadamu wa kawaida. Halafu nakuwa umejiunga moja kwa moja. Kitu kingine, ima una mavazi, una viatu, tunachukua tunavichinja chinja na vyenyewe. Sawa. Mke kama anaeleweka naye, Freemason nitakaa naye chumbani niongee naye kuhusu hiyo nini kafara, kama una mke lakini kama hutojali. Hiyo ni kwa watu ambao wapo ngangalila. Ya nyingine ni mavazi. Tuachie hizi nguo, vua hizo nini, tunachinja ambao viko ndani. Sasa hizi zina jasho. Freemason hawezi kuchukua kitu chenye jasho, ni wakali kidogo.
Sasa samahani Freemason.
Na Kiswahili nimejifunza sababu yako mwanadamu.
Ndo nasema hii PC haina betri, wewe ulikuwa unaangalia wapi?
Sasa imetunza chaji nyie Freemason nyie, kuna maajabu. Imetunza chaji.
Maajabu gani? Maajabu gani PC haiwaki PC haina?
Imezima ilivyokuona. Jiunge wewe, jiunge. Eti imekuogopa, imezima. Imezima, huwezi amini. Cheki anavyoshangaa. Cheki uso ulivyo anavyoshangaa kuona linazima linawaka.
Sasa hebu nisikilize.
Unashangaa nini wewe?
Nisikilize.
Mwanadamu unashangaa nini kwa ulimwengu wa kiroho?
Ungenisikiliza kwanza.
Human being. Hivyo jua ili mimi ni Freemason hadi najua sifa za mwanadamu. Mwanadamu anapumua. Living sijasoma lakini najua mambo yenu.
Sasa kama ni hivyo hadi watoto wangekuwa Freemason.
Wanadamu najua mnasoma biology, najua wanadamu mnasoma physics.
Okay.
Wanadamu mnavaa mavazi. Kwa nini nimevaa hivi? Kwa nini sijaja kifreemason?
Nisikilize sasa, mimi nimekukaushia.
Okay, tunaanza na nguo. Leta nguo, hela huko unatafuta.
Nimekukaushia, sawa?
Okay, sawa.
Nimekukaushia kistaarabu tu. Sawa. Hiyo issue ya nimekuona unaniambia umetua. Utuaji gani wa unanyata? Watoto wanatuaga hivi.
Aje.
Unatua unanyata unasema umetua.
Sasa si nimekuja kwa ajili ya mwanadamu, nilikuficha jicho.
PC haina betri. Alafu unasema uchinje milioni 3. Milioni 3 unachinja wewe hela unachinja hela mfukoni kwako. Maanake
Watatu tupeleke kafaza kuwa wazazi jamani, uzamani.
ndo nakuuliza unafanya watu ni hawana akili kwamba wewe utapeli wako huo kwamba Freemason saizi mmeona mkibandika makaratasi watu hawapigi simu. Saizi unaamua makaratasi juu umechana unaamua kuzunguka mwenyewe, si ndio?
Hivi Kariakoo ile nikikuonesha na watu gani wanaonitegemea kwenye Freemason?
Wewe tu unashindwa kujitegemea, nani atakutegemea bwana?
Mwanadamu.
Wewe anakuambia Freemason.
Naomba niwaambie Freemason. Kuna mwanadamu anasumbua, je ni mwache? Kung'ang'ania.
Wewe nisikilize.
Wao wamekupenda. Kusanya hizo kafara humo ndani.
Nisikilize. Nisikilize, hiyo michezo unaoileta mimi mwenyewe master.
Master yani.
Mimi mwenyewe master kwa sababu huwezi ukasema unachinjaje nyumba. Haya issue ya viatu sijui mashelfu ya viatu unasema uchinje kwa kubeba kwenye kilikuu. Kilikuu kinachinjaje?
Yaani sikiliza, yani kilikuu inakuwa ni kama yani ni sehemu ya kutolea kafara, yani tunavichinja hivi tunavirusha hivi kwa kafara kwa nani kwa hivi.
Wewe nisikilize. Ungenisikilize, nisikilize basi kwanza. Saizi haina haja ya kujifanya tapeli. Sawa? Maisha yamebadilika.
Sipendi mtu aniite tapeli.
Maisha yamebadilika.
Wanadamu.
Ndio hivyo, mchawi anapenda kuitwa mchawi. Maisha yamebadilika. Hivyo viatu ambavyo wewe unaanza kuzunguka kwenye majumba ya watu kujifanya Freemason ili tu upate viatu, utakuja kupigwa ufe. Saizi viatu vinapatikana bei rahisi tu. Viatu vinatoka Uturuki. Achana na huko area, sio area ngapi umesema?
Area 41 ambayo hiyo ndo aliens tumewaficha mle.
Viatu vina
Aliens ukiona wanaongea Kiswahili kama wewe hivyo.
Nisikilize basi. Nisikilize, saizi maduka ya Flow yameshusha bei. Viatu aina zote, vya kike, vya kiume, sijui viatu vya aina kila aina. Unaenda pale Mlimani City, duka lolote la Flow.
Uende wewe.
Nisikilize basi kwanza.
Yaani nenda wewe tuletee.
Nisikilize kwanza, nisikilize kwanza. Ndo nakwambieje?
Kigezo kinataka hivyo.
Kama wewe unaona kama kuchinja, sawa? Kama Freemason mnataka viatu, kachukueni viatu, nendeni maduka ya Flow, sawa? Mkachinje. Si ndio umesema kiatu kinachinjwa kwa kupitia kilikuu?
Kwani ni mimi nataka angalia, angalia.
Ndo nakwambieje?
Angalia vigezo ambavyo tupa nani.
Vigezo unaangalizia wapi?
Tena katuma Ferguson hivi. Angalia, Sir Ferguson.
Faga?
Ferguson.
Ndo katuma nini?
Hivi vigezo hivi kwamba achinje viatu huyo mkaka. Anasisitiza wewe ndo uchinje.
Angalia.
Nimewambieje kanunueni viatu flow, mje mchinje wenyewe. Hivyo utamdanganya nani? Empa. Mimi sasa acha nikuache. Mimi niko tayari kujiunga, sawa? Nachoomba wewe upae. Paa tu. Paa.
Yaani kivipi? Ambao tumia ni maguvu.
Wewe si Freemason.
Usitumie mabavu.
Si umetoka aliens, si unajiita alien.
Ale ni mimi ila nimekuja naongea Kiswahili.
Ndo
Ila nilikuwa sijui Kiswahili kabisa, naweza nikaongea tu Kijerumani huko.
nasema si hujui unaongea Kijerumani. Mimi sitaki issue ya lugha. Naomba safi safi. Huku unapaa sasa, twende tarapata pa.
Kompyuta.
Ndo nasema kompyuta hii hapa.
Ehe.
Paa sasa twende.
Sasa yani siwezi kuondoka hivyo hivyo, yani niachie yani kitu chochote yani cha kupaia.
Acha
Hata milioni hii hapa mimi nipotee kwenye uso wako, uso wa dunia tena.
kwa huku paa wewe mpaka milioni.
Kwenye uso wa dunia ni si Freemason, yani unanijaribu Freemason.
Sasa ninachotaka kuona leo tunakaa na wewe mpaka jioni, nione unapaaje.
Sawa.
Yaani utakapoenda niko na wewe.
Yaani kivipi unajiunga lete?
Hata nimesema hata ndo nimesema hata uondoke hapa na kufukuzia mpaka utakapoenda nione unapaaje.
We una brand ya kukaa na mimi Freemason mwanadamu wewe. We mwanadamu.
Wewe si unajifanya unapaa, twende.
Mwanadamu.
Twende. Mimi niko na wewe nimekwambia. Utapaa upai.
Sasa tulia bwana. Sasa Freemason anapigwa hivyo, je, wabongo mna nini?
Utapaa upai. Ndo nakwambia, ndo nakuuliza uondokeje?
Hivi hivi angekuja Freemason wa kizungu ungemfanyia hivi? Acha niondoke. Acha niondoke.
Unaweza kupaa uwezi?
Acha nitembee zangu nikawapa watu fursa wenye akili timamu. Waje wakucheke wewe.
Unaenda kugawa fursa kwa kupaa, kwa kutembea.
Nitapalia kule.